Natumia fursa hii, ndugu wanahabari, kuambia kwamba baada ya tukio la ajali mbaya iliyotokea jana eneo hili la Ngaramtoni Arusha, iliyohusisha lori lilikuwa limebeba vifaa vya ujenzi, wanasema excavator, na magari yale yalikuwa yenye abiria, kwa maana gari la shule na ile haisi na magari mengine ya watu binafsi mawili. Ajali hii ilikuwa ni mbaya, na mmemsikia Mheshimiwa Rais wetu akitoa salamu za pole kwa wananchi waliokumbwa na dhahama hii ya ajali, lakini akawaombea wale ambao wametangulia mbele za haki. Jana baada ya ajali zilikuwa watu 15 walikuwa wamepoteza maisha. Jeshi la polisi limefuatilia na kujiridhisha kwamba jumla ya watu 25 wamepoteza maisha katika ajali hii. Kwa kweli ni ajali kubwa kuanza kutokea mwaka huu na imemgusa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, imemgusa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu na sisi viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na ni kwa msingi huo viongozi wangu walinielekeza kufika Arusha kuja pamoja na mambo mengine kuwafariji wagonjwa, kuwapa pole wananchi wa maeneo yale ambayo ajali imetokea, lakini na kutoa ushauri na maelekezo kwa watumiaji wa vyombo vya moto na wananchi wengine wanaotumia vyombo vya moto. La kwanza ambalo linanitia faraja, nishukuru response ya haraka ya jeshi la polisi kwa kushirikiana na madaktari wa hospitali zetu za mkoani hapa Arusha, ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa. Nimepitia kila mgonjwa aliyelazwa pale hospitali, wote wanashukuru serikali ya Tanzania, wanawashukuru madaktari wa hospitali hii kwa huduma nzuri sana walioipata.
Unatazama Global TV.
Wengi wamekuja wakiwa katika hali ngumu sana, lakini baada ya huduma walizopewa kwa kasi sana na madaktari wetu na wauguzi wameweza kuimarika. Hata ambao walikuwa hawezi kuongea leo wanaongea, isipokuwa mmoja tu ndio sikuweza kujitokeza kuzungumza, lakini wengine wote, kati ya wangapi daktari ulionao? 11, ambaye nimeshindwa kusema naye ni mmoja tu, lakini 10 wanaweza kuongea na kueleza wanavyoridhishwa na huduma za madaktari. Na mimi daktari medical officer in charge wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, kwa huduma nzuri sana kwa wananchi wenzetu waliokumbwa na tatizo hili. Na mtaona ndugu wananchi, wanahabari, ajali hii imewahusisha raia wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali, nadhani mataifa 7 yale, Marekani, Togo, South Africa, UK, Nigeria, na wengi nimeongea nao, wengine mko mnasikia wanasema the service is amazing, huduma ni nzuri, hawakutegemea. Kuanzia baada mbalimbali wa Tanzania wamesema ni wakarimu sana, lakini walivyofika hospitali walivyohudumiwa inatia moyo sana. Na hii kwa kweli madaktari inatia faraja sana kwamba Rais amewekeza sana kwenye kuimarisha huduma za afya, hasa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya zikiwemo hospitali kuu za nchi, hospitali za rufaa, hospitali maalum na hizo hospitali za rufaa za mikoa na mpaka vituo vya afya. Na wananchi wanapopata huduma nzuri na wakaridhika kama walivyoeleza hawa, inatia moyo. Hata rais wetu anafurahi akisikia hivyo. Kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na mimi niwashukuru waliopata dharura, lakini niwape pole, niungane na Mheshimiwa Rais kuwapa pole wale waliopoteza wapenzi wao, baba zao, mama zao na ndugu zao wa karibu, na tuwaombee wale waliopoteza maisha, Mwenyezi Mungu aweke roho zao mahala pema peponi. Lakini kuhusu hawa wanaoendelea kupata matibabu, tunashukuru wengi ndugu zao wamejitokeza, isipokuwa bwana mmoja tu ndo hajajitokeza yote. Tuombe wananchi wa Arusha, kwa sababu inaonekana ni mwananchi alikuwa anasafiri usafiri hapa hapa ndani, wajitokeze kuwaona ili kuwatambua waweze kushirikiana na madaktari. Lakini kuhusu vyombo vya moto, tumetembelea lile gari, tumeliona hali yake. Gari linaonekana pia lina dalili za kuchoka. Mimi nikutake Kamishna Awadhi, wewe ndio kamishna wa operation, ambapo maeneo haya traffic inakuhusu moja kwa moja, tuweke mifumo ya kuyakagua magari yanayotoka nje yanapoingia kwenye nchi yetu. Upo utaratibu wa ukaguzi wa magari wa kawaida, limekuja kuleta madhara hapa, lakini gari lenyewe ukiliona ni kama limechoka. Bila shaka lingekaguliwa mpakani pale, tungegundua kwamba lina tatizo na likazuiwa kuendelea na safari mpaka lirekebishwe. Sasa wanasema limemiss brake, likaendelea kutuletea madhara ambayo liliotuletea. Kwa hiyo Rais ameagiza kwamba vyombo husika tunaosimamia sheria na wadhibiti tuimarishe ukaguzi wa magari. Sasa mimi nasisitiza kamishna, kwa yale magari ya ndani ya nchi ukaguzi usisubiri tu ile wiki yanaenda kwa usalama barabarani. Ukaguzi uwe wa kudumu wakati wowote. Gari likitiliwa shaka, kama mnavyokagua mabasi kabla hajaondoka kwenye vituo vikuu vya abiria, hebu fanyeni hivyo na magari mengine yanayobeba mizigo. Sababishiwa ajali na gari bovu, lori. Kwa na malori haya yakaguliwe ipasavyo, na kama halina sifa lizuiwe kutembea mpaka lirekebishwe zile dosari zake. Kwa hiyo unajua mnahangaika kumtafuta yule dereva kwa sababu hajapatikana, lakini bila shaka akipatikana atawapa maelezo. Lakini vijana wako wakaguzi wa magari walikague lile gari tuone sio breki tu au kuna tatizo jingine, ili tuimarishe mfumo wetu wa usimamizi wa usalama barabarani kwa ujumla wake. Tukikazania tu magari ya abiria tukayaacha haya mengine, kumbe yanaweza haya mengine yakaleta vifo kama ilivyotuletea hili lililotokea hapa Arusha jana. Kwa hiyo mipaka yetu yote magari yanapoingia yakaguliwe. Na bahati nzuri najua kuna mazungumzo kati ya section yako ya traffic na TBS, wamewapa vitendea kazi vile, hebu vitumike. Mnaweza mkaweka strategically kwenye maeneo kama haya mipakani ambako tuna fleet kubwa ya magari yanayoingia nchini, yakaguliwe kabla ya kuingia, ili yale ambayo ni mabovu yazuiwe, mazima yaruhusiwe kuendelea na safari zake.
Kwa majina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru jana ilipokea majeruhi wa ajali kuanzia mida ya saa 12 kasoro jioni. Pokea majeruhi wa ajali ambayo ilitokana na kufeli breki kwa gari moja na kugonga mengine. 11 waliletwa hapa hospitalini kutoka katika eneo la ajali na miili 21 ilipokelewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ambayo tumehifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Majeruhi walikuwa na hali mbaya kutokana na nature ya ajali, lakini kwa juhudi za pamoja kati ya uongozi wa mkoa, kwa maana mganga mkuu wa mkoa na timu yake, lakini jeshi la polisi ikiwemo trafiki pamoja na sisi ambao ndio watu wa huduma tumeweza kuhakikisha kwamba hali za wagonjwa wetu zinatengamaa. Wagonjwa wanaendelea vizuri, nitake kuwatoa hofu wote ambao wamekuja kwetu wanaendelea vizuri, na tunaamini kwamba ndani ya muda sio mrefu basi wanaweza wengine na kuendelea na shughuli zao.
Majeruhi kuna raia wangapi?
Katika hao majeruhi mpaka sasa hivi raia wa kigeni wako 7 katika hawa 11 na raia wa kigeni 7 kutoka nchi mbalimbali.
Wanawake ni wangapi, wanaume ni wangapi, lakini watoto pia tunaambiwa walikuwa
Katika majeruhi hatukuwa na mtoto, lakini kati ya miili tuliyopokea tumepokea mwili mmoja wa mtoto ambaye ni wa